Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Let us ask God mercy
Tuombe rehema za Mungu
to the servant of God in this nation,
kwa ajili ya mtumishi wa Mungu katika taifa hili,
those who start mission before us.
Wale ambao walianzisha huu mkakati kabla yetu.
We call them fathers of the gospel.
Tunawaita mababa wa Injili.
So they started before us.
Walianza kabla yetu.
Ask God mercy, especially upon all servants.
Kwa hiyo tuombe rehema za Mungu hususan juu ya watumishi wote.
Say, Lord Jesus,
Sema Bwana Yesu,
let your mercy
tunaomba rehema zako
be upon all your servants
ziwe juu ya watumishi wako wote wa taifa hili.
of this nation. Lord Jesus,
Bwana Yesu,
let your mercy be upon all the servants of this nation.
tunaomba rehema zako ziwe juu ya watumishi wote wa taifa hili.
Lord Jesus, let your forgiveness
Bwana Yesu, tunaomba msamaha wako
be upon
uwe juu
all your servants in this nation.
ya watumishi wako wote kwenye hili taifa.
In the name of Jesus, we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba na amin.
I mean, The love of God,
Upendo wa Mungu,
no matter how we do circumstance,
haijalishi tutakuwa na hali kiasi gani,
God is not counting our past.
Mungu hahesabu mambo yetu yaliyopita,
He's counting our now.
anaihesabu sasa yetu.
Because I'm seeing one of the man of God passing away
Kwa sababu naona mtumishi mmoja wa Mungu akifariki,
not in the area of religions,
sio kwenye eneo la dini, hapana,
no, in this Christianity, I mean Christianity family.
na maanisha kwenye familia ya Kikristo.
So I saw it.
Nimeona.
That's why I'm saying
Ndio maana nimesema
I cannot mention his name
sitalitaja jina lake
because I may put more fear
kwa sababu nitaingiza hofu zaidi,
in for others to just speak. But I saw it.
Lakini nimeliona hilo.
One of the man of God, those who start this mission
Mtumishi mmoja wa Mungu ambao walianzisha kazi hii
of the gospel of salvation
na maanisha injili ya wokovu
in this nation,
katika taifa hili,
passing away.
akifariki.
I'm not seeing it far.
Sioni kwamba kwa mbali,
It is too close.
iko karibu sana, na ninaona, ninaona.
And I'm seeing. I'm seeing. And I'm saying, God isn't counting our past.
Kama nilivyosema, Mungu hahesabu mambo yetu yaliyopita.
God is not counting evil.
Mungu hahesabu uovu.
God is counting good.
Mungu anahesabu mema.
That's why the Bible is telling us to do good better we can.
Ndio maana Biblia inatuambia tutende mema kadiri tuwezavyo.
Make sure our good is above our evil.
Hakikisha kwamba mema yetu yanakuwa mengi zaidi kuliko uovu wetu.
Praise God. This is very important.
Hili ni la muhimu sana.
Oh yes, but I'm seeing it.
Naliona, naona taarifa, naona taarifa
I'm seeing the news. I'm seeing the news. It will shock people.
itawashtua watu.
I saw many people saying,
Naona watu wengi wakisema
you say, nasema sijui ni pigo kubwa, he was just father of the gospel.
alikuwa ni baba wa Injili.
So I'm seeing it.
Naona hiyo, naliona, naliona, halipo mbali.
Seeing it. Seeing, I'm seeing it. It's not far. That's why we ask God mercy.
Ndio maana tunaomba rehema za Mungu,
Because all of us we wrong every day.
kwa sababu sisi wote tunafahamu kwamba kila siku, hata kwa njia ya mawazo, lakini naona
Even through thinking. But I'm seeing he's going to pass away.
anaenda kufariki.
I'm seeing. I'm seeing coffin.
Naliona hilo, naona jeneza,
And I'm seeing a lot of men and men of God going there.
naona na watumishi wengi wa Mungu wakienda.
Oh yeah. There was a man, the poor preacher of salvation those days.
Walikuwa ni mmoja kati ya wale waliohubiri injili za wokovu.
So I'm seeing it.
Kwa hiyo naliona,
But for God glory.
lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
For God glory.
kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unajua,
Even if You're a prophet.
Hata kama wewe ni nabii.
That's why God is a wise God.
Ndio maana Mungu ni Mungu mwenye hekima.
He is for good.
Ni kwa namna nzuri, sio kwa namna mbaya.
He's not for bad. God, he acknowledges his work.
Mungu anaitambua kazi yake.
He acknowledges his work.
Anaitambua kazi yake.
Many people, they accept Jesus through him.
Watu wengi wamempokea Yesu kupitia yeye.
Many accept through him.
Wengi wamempokea Yesu kupitia yeye.
So that work is the work that God is counting.
Kwa hiyo hiyo kazi ndio kazi ambayo Mungu anaihesabu.
Other things, it's devil counting.
Vitu vingine shetani anavihesabu.
We are the sons of the light.
Sisi ni wana wa nuru.
We don't live to the wrong, we live to the light.
Hatuishi kwenye makosa, tunaishi kwenye nuru.
We don't live in the dark, we live in the light.
Hatuishi gizani, tunaishi nuruni.
Praise God, hallelujah. So I think our prayer
Nafikiri maombi yetu
will keep him safe.
yataendelea kumhifadhi salama katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Let the peace of God lead you.
Amani ya Kristo iwaongoze.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.